Bali nimesimama hapa nikitetemeka mbele za Bwana, ninanyenyekea miguuni pake. Bwana asifiwe. Ninapenda kutoa shukrani zangu kwa ajili ya wazazi ambao wamenilea, ambao wamenipa nafasi hii. Mtume Askofu Dr. Ng'ang'a pale alipo na mami, ninapenda kuwashukuru sana kwa nafasi hii, na pia wachungaji na washukuru wenye mumeona ninafaa mchana wa leo nisimame mbele za watakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Na lingine ninakushukuru wewe ambaye Mungu amekusaidia kufika ndani ya ibada ya siku ya leo. Haleluya. Naomba tu ujipigie makofi, maana wewe ni mshindi. Kati ya yote hayakukuzulia, bali Mungu amekupa neema ya kufika. Bwana asifiwe. Nitaambia tu kwa neno letu mchana wa leo, hakika yeye ni Mungu ambaye hana mpinzani. Bwana asifiwe. Yeye ni yule jana, leo na milele, na kila anachokiahidi yeye mwenyewe hukifanya kwa uweza wake. Hivyo imempendeza mchana wa leo. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3, wakati akitembelea Adamu. Bwana asifiwe. Alitembelea Adamu pale bustani ya Edeni, na akawa anatamani kuona mwanadamu pale bustani la Edeni jinsi anavyoendelea. Na wakati alipokuwa amefika pale, akaita Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomuita Adamu, Adamu alikuwa amejificha. Haleluya. Kwa hivyo natuambia kwamba kutokea mwanzo Bwana alikuwa na makusudi juu ya mwanadamu. Alikuwa ni kwamba anachotamani awe na ushirika na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni malengo yake jinsi ya mwanadamu alivyomuumba, maana alipomuumba hakuona kitu kingine ambacho anaweza kukitumia hapa duniani, ila akasema kwamba wacha nimfanye mwanadamu kwa sura na mfano wangu ili akaweze kuniwakilisha pale duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumeumbwa mimi na wewe, tuko mahali hapa tukitangaza kwamba yeye ni Mungu tokea mwanzo hadi mwisho. Bwana asifiwe. Maana hiyo ndio ilikuwa ni ajenda yake. Bwana asifiwe. Na kusudi lake ni kwamba alikuwa kila saa anatamani kuwa na ushirika na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukwambia mchana wa leo kwamba Mungu anatafuta mwanadamu katika mahali pake pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatafuta mwanadamu arudi pale Edeni ili awe na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona majibu ya Adamu, alisema kwamba nimeogopa nikajificha. Akaulizwa sababu ni nini na akaeleza sababu yake. Je, wewe, wacha nikaanze kuuliza hili swali. Wewe mchana wa leo, maana yuko hapa anakutafuta. Bwana asifiwe. Je, atakaposema Evans, utasema niko hapa ama utasema nimejificha Bwana, nimekuogopa? Bwana asifiwe. God is looking a man ambaye atadumu kwenye uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta ile sura aliyoitengeneza tokea mwanzo ili iweze kurudi kudumu pale kwenye mlima wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambapo Bwana alisema kwamba anataka kutuinua kwa sifa na jina zetu zipate heshima. Bwana asifiwe. So tutapataje heshima? Haleluya. Tuingie katika kitabu cha Zaburi. Tutapataje kurudi katika mahali ambapo Bwana anatutafuta? Tuingie Zaburi 91. Haleluya. Mstari wa kwanza inasema kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana asifiwe. Huyo ndo mtu ambaye anamtafuta Bwana mchana wa leo, mtu ambaye ataketi katika mahali pasiri. Haleluya! Huyo ndiye Bwana anayemtafuta mchana wa leo, anatafuta kuona mtu kama huyo ili ule uwepo wake uweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Amechoshwa na dalili za wanadamu, nia nyingi za wanadamu, ujuzi wa wanadamu unaojiinua kuliko maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata kwamba kunao walioitwa katika mahali pasiri, lakini walipofika pale wakachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo mimi na wewe, Bwana anatupa tena mwaliko ili tuweze kurudi mahali pale pasiri, tuweze kudumu kumtafuta naye akapate kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi imetolewa, ni jukumu lako ya kwamba wewe upige mbio ya kwamba hutachoka, uzame kumtafuta, maana wale watakaodumu kumtafuta hao ndio watakaompata. Bwana Yesu asifiwe. Wale watakaodumu kumtafuta. Haleluya. Maandiko yananikumbusha kwamba anasema walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anatafuta mtu hata mmoja hivi, yule ambaye atadumu na arejeshe uwepo wa Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni mimi, huenda ni wewe. Bwana asifiwe. Wacha jiweke safi mahali hapa, wacha jiweke katika laini iliyo sawa ili uchaguliwe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatafuta yule mwanadamu ambaye atadumu kutafuta uso wake pale mahali pasiri. Unajua mahali pasiri ni mahali palipo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mahali pasiri ni mahali, kwanza acha nikwambie, ni mahali ambapo pamejificha na ni mahali ambapo pametulia, pana utulivu. So ukienda mahali pale, unaenda tu ukijua ni wewe na yule umeenda kumtafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani si mahali ambapo yaani pako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo pako kona, pamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo si wote wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale waliojikana, wale ambao wamesema kwamba mimi ninatamani niingie pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Pastor Kiti juzi akawa anatuelezea jinsi vile alivyoleta mtumishi wa Mungu neno lake, na akawa anatupa kwamba vigezo kutokea mwanzo, wale waliokuwa wakiingia pale mahali walikuwa ni watu ambao mpaka wajitakase vizuri, watu ambao wakianza kuenenda hapo mahali pasiri mpaka watengenezwe vizuri, yani wafungwe kamba. Bwana Yesu asifiwe. So hapo si mahali kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa mtu mwenyewe ambaye amejikana, mwenyewe amesema kwamba mimi nimetamani nijifiche, nitafute huu uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapokuwa umeamua kufanya hivyo, nawe Bwana anaenda kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Danieli 6. Kuna mtumishi wa Mungu pale anaitwa Danieli. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu huyu alikuwa ameazimia kutoka ndani ya moyo wake kwamba atakuwa akidumu mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Si wote waliokuwa katika eneo lile walioazimia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa tu vijana watatu, lakini katika hili kundi tunaona hapa Danieli akijitenga peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati pale mfalme alikuwa ametoa amri, sheria imetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa miongoni wa wale waliochukuliwa mateka kupelekwa mji wa Babiloni. Bwana asifiwe, ili kutumikishwa na mfalme Dario. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. So mahali pale kulikuwa na sheria ambazo mfalme alikuwa ameziweka ili aweze kuabudiwa. Bwana asifiwe. Yaani iabudiwe miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kwamba miongoni ya hawa watu wanaowaongoza kunao watu hapo ambao wao wameamua kudumu mahali pa siri kwa Mwenyezi peke yake. Bwana asifiwe. Wale walikuwa wamekataa kwamba hawatajichanganya na miungu na vitu vyovyote vya Wamejiweka katika matawali, wanasujudu miungu ya mahali pale, wanajichanganya kwa kila namna ya vile mfalme anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi huyu Danieli alikuwa amesema kwamba mimi sitafanya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria ilipotolewa, yeye kwa uwezo wa Mungu akasema kwamba hata kama nimekatazwa nisiombe, basi nitaenda niongeze kiwango pale katika mahali pangu pa siri, nitaongeza viwango vya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba aliongeza viwango, akawa anaomba mara tatu kwa siku. Yaani sasa sitajificha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye sheria yake inatafutwa mchana wa leo kwamba aweze kupatiwana na mashtaka, apatikane na mashtaka. Lakini Mungu anasema kwamba yule ambaye atadumu mahali pale pasiri ya kunitafuta, huyo nitamuokoa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Danieli katika kuongeza viwango, wale watu waligundua na wakapeleka habari kwa mfalme, wakasema kwamba sheria umeitoa mfalme, lakini kunaye kijana ambaye amesimama na ameipinga na ameongeza viwango vyake vya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi mtu huyo mchana wa leo ambaye atasema kwamba tumeambiwa ni siku 40, lakini nitaanza leo, maana nataka nidumu katika uwepo wa Bwana, nimtafute Bwana katika andiko lake ili nikaweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inatolewa, una mashtaka yanawekwa juu yako kwa sababu ya vile unamtafuta Bwana. Nakumbuka kipindi cha corona kuna masharti tulikuwa tumepewa, lakini kanisa hili wala masharti haikufuatilia. Bwana asifiwe. Waliokuwa hapa wakati wa corona watakubaliana na mimi. Sheria hiyo hatukuifuatilia, maana tulikuwa tunajua tunaenda mahali gani. Bwana asifiwe. Naye tulimuona wakati huo Bwana. Bwana asifiwe. Na sasa pia unapoazimia kumtafuta utampata mchana wa leo. Bwana asifiwe. Maana anatamani watu kama Danieli ambao wataongeza viwango vya kumtafuta, ambao wataongeza viwango vya kujificha na kutafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki kilichobakia ni kipindi cha kwamba mtafute tu Kristo, umtafute mahali pake pasiri, maana dunia imechafuka, miinuko imeinuka, kila ufalme wa giza umejiinua, unapiga ufalme wa mbinguni. Lakini neno la Mungu linasema falme zitainuka, wafalme watainuka, lakini mfalme atawapiga wote na watashuka wakaweze kusema kwamba Kristo ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itadumishwa na yule ambaye atadumu katika mahali pa siri. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linatuambia kwamba huyo atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Haleluya. Yaani mahali ambapo hatapatwa na lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo atakuwa ametengewa ulinzi. Haleluya. Si mahali pa mchezo. Bwana asifiwe. Utayaona mengi, lakini wewe hayatakufikia kwa sababu kila saa unamtafuta Bwana, naye anasema kwamba sitawahi acha mwenye haki. Haleluya. Maana wewe ni mwenye haki wako, mteule wa Bwana ambaye umefanyika kuhani takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta moyo ule ambao unasema kwamba niko hapa Bwana. Bwana asifiwe. Nasema kwamba najitoa kama dhabihu iliyo hai, unitumie mchana wa leo, unipeleke penye mahali pako pasiri, nitafute uso wako usiku na mchana, nitafute sheria zako, nishike maagizo yako, nitembee na wewe Bwana hadi unitukuze. Bwana asifiwe. Tunaona sheria ikatolewa kwamba Bwana ahadi yake ni kwamba atawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani walikuwa watapelekwa kwenye nchi ya ahadi? Ukisoma huko mbele anasema kwamba hiyo Deuteronomy 26 kuanzia hapo, kuanzia kama 18, 17, 18, 16, 17, 18, anasema kwamba kwa sababu mumeshika maagizo yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hamukulikana neno langu, mulishikilia, mulizingatia, na mimi basi nitawafanya nini? Nitawainua juu kwa sifa. Bwana Haleluya. Ni nani anayetamani kuona uvuli wa Bwana? Hili jua latuchoma, hili jua latupiga, lakini neno lake linasema ya kwamba atatukinga na hatari zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ataambia kwamba jua yani, Bwana asifiwe, mwezi hautatupiga usiku wala jua wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekiri kumekaa katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 16. 16:11 nasema kwamba utanijulisha njia ya uzima mbele za uso wako. Acha nirudie. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana asifiwe. Katika mahali pake pasiri Bwana ndipo atatujulisha njia zake. Bwana asifiwe. Hapo ndo utajua njia za Bwana, hapo ndo utashika maagizo yake, hapo ndo atakuongoza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha yake itashuka katika uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoangalia unaona huzuni, kwa sababu umeshika njia, amekuonyesha njia zake na umedumu katika mahali pake pasiri, basi yeye mwenyewe ataachilia furaha katika uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wangapi hawataki furaha? Bwana asifiwe. Ni wangapi hawataki furaha? Ni wangapi hawataki mema ya milele? Bwana Yesu asifiwe. Si kila mmoja anapiga mbio, anakazania kuona ile mema ya milele ambayo Bwana ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumekusanyika, maana tunachotaka ni kuona ile mema ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi dumu kwenye njia ya salama, mahali pake pasiri, ili akujulishe njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaojulishwa njia zake, mwenyewe utamfuata Bwana, utamwambia kwamba nitakuandama, sitakuacha, nitakuwa na wewe, nitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo atasema kwamba huyu ni mteule wangu niliyependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua kila mmoja anazimia mema kwamba Mungu wa mbinguni aliyeshie milele aweze kumpa rehema na yeye pia aone ile nchi ya ahadi ambayo Bwana ametuahidia. Bwana asifiwe. Hapa duniani ni mateso tu, ni dhiki zisizoisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema kwamba baada ya hii kunayo mji mpya imeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana haya mateso tutaishia hapa hapa. Kunayo mema ambayo Bwana ametuanzia kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mema ambayo Mungu wa mbinguni anatamani kuachilia kwa ajili ya mtumishi wake, yule ambaye amemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndio huu mpendo, uone furaha iliyojawa na utele wa Bwana. Bwana asifiwe. Wakati ndio huu ambapo Bwana amimine furaha isiyokuwa ya kawaida katika maisha yako, aondoe vilio. Umelia toka ukiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matatizo tu na wewe. Haleluya. Kubali mwaliko mchana wa leo, urudi kumtafuta Bwana, maana neno linasema kwenye Danieli, Aliyo kama hilo mchana wa leo. Haleluya. Aungane na mbingu mchana wa leo, aseme kwamba Bwana, nimekubali, Bwana, nimekubali, nitadumu katika mahali pa siri nikukutafuta usiku na mchana, nitakutafuta nione kile umeniwazia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Bwana ni dhahiri kwamba tokea mwanzo mawazo yanayotuwazia ni mawazo mema tena ya tumaini. Bwana asifiwe. Mbona tunakaa mara tumevunjikiwa, hatuna tumaini? Kwa nini? Hatuja connect na yule ambaye anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajipeana kumtafuta, maana anasema nitafuteni nami nitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Niiteni mimi, maana mimi ni karibu nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao watadumu kumtafuta Bwana, wale ambao watadumu kwenye uwepo wake, Bwana atawapa furaha ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka neno la Bwana linasema kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukikosa furaha tumekosa nguvu. Bwana asifiwe. Tumekuwa wadhaifu kwa sababu furaha ya Bwana haiko ndani yetu, kwa sababu hatujamtafuta pale anastahili tumtafute. Bwana asifiwe. Adamu alisema nimeogopa nikajificha, na unaona yale aliyokumbana nayo ilikuwa ni dhiki, maana aliambiwa kwa jasho lako utakula. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anatupa mwaliko tena, maana ametuma mwanawe katika ufalme wake ya kwamba ashuke duniani afe ili amrudishe mwanadamu katika sehemu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Muhuri zilivunjwa kwenye Ufunuo, anasema kwamba kitabu kilifunguliwa, muhuri zikavunjwa. Bwana asifiwe. Akatafutwa mtu ambaye atatumwa ili amrudishe mwanadamu kwenye uwepo wa Mungu, lakini malaika walinyamaza, mwanadamu hata hakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakufaa chochote, lakini kunaye mmoja ambaye ni simba wa kabila ya Yuda ambaye alisema niko hapa Bwana, nitume mimi niende nikawarudishe hawa watu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaliko huu uliposhuka ndani yetu, tuko hapa mchana wa leo, anatamani tuomba tudumu, kwamba kwa sababu gharama yake alilipa. Hey, Bwana asifiwe. Alilipa na ilikuwa ya uchungu, haikuwa ya kawaida. Iligharimu yule mwana wa Mungu afe. Yale mauchungu aliyopitia pale msalabani haikuwa ya kawaida. Bwana asifiwe. Ili chochote arudishe nani? Mwanadamu katika mahali pa Mungu. Bwana asifiwe. Maana shetani alikuwa amejiinua, alichokuwa anataka ni kwamba awe karibu na Mungu, ikiwa anajua kwamba mimi nilifukuzwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatafuta kwamba mchana wa leo, hey, sheria ya Bwana.